Familia yake. Sasa karibu useme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli mimi nakosa maneno ya kusema. Nakosa zaidi ya kusema namshukuru sana Mungu hata kunifikisha hapa siku ya leo. Zaidi ya yote niwashukuru wote mlioko mahali hapa. Naamini wote mmekuja, mlikuwa mnaniombea. Mmetamani kushuhudia nimevaa haya mavazi. Nawashukuru sana. Sina neno lingine zaidi ya kusema asanteni sana kwa kuwa pamoja nami toka nilipoanza masomo, lakini mpaka siku ya leo. Nilikuwa nasema mahali fulani, habari ya kupata wito ilikuwa ni habari nyingine, lakini baada ya wito kuna kwenda kusoma, ilikuwa ni habari nyingine tofauti. Nimeenda Kidugala kusoma, baada ya kumaliza ni kitu kingine, lakini baada ya hapo kulikuwa na hatua ya ubarikio. Naamini tena baada ya ubarikio ni kazi. Hivi ni vitu kadhaa ambavyo havitegemeani, kila kitu kinajitegemea. Ninawashukuru sana, kama mlivyokuwa mnaendelea kuniombea, muendelee, msikome. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya familia yangu ambao wameendelea kunitia moyo sana mpaka wakati huu. Mchungaji wangu kiongozi wa ushirika anasema siku zote natakiwa kujitambulisha kwa sababu kuna wageni, ila mmeshanitambulisha. Jina langu naitwa Christian Samson Michael Kisakanike, mwenyeji wa hapa. Karibuni sana wageni. Asante, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya yote. Muendelee kubarikiwa zaidi na zaidi siku zote za maisha yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu, naitwa Frida Miuguye, ni mke wa mchungaji Christian, lakini ni mchungaji wa jimbo la Njombe, usharika wa Yerusalemu katika mtaa wa Gafilo. Hapa tuko na familia yetu. Huyu anaitwa Angel na huyu anayetembea hapa chini anaitwa Christabel. Asante.
Umekuja na watu kutoka kwenu, umekuja na watu kutoka mahali fulani.
Yeah.
Wataje.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ngumu, lakini naomba nilibebe hivyo hivyo. Naamini wote mmekuja kwa ajili yetu. Naamini hivyo. Ila nimepewa kibarua tu cha kuwasimamisha wale ambao sasa sijui. Naomba nilibebe kama lilivyo. Amen. Naomba ni wainue watu ambao tumetoka nao kule Hagafilo anakotumika mchungaji Frida. Watu wa kutoka Hagafilo, tusimame tupunge mikono. Asante sana. Lakini pia naomba niwasimamishe watu wa kutoka tu jimbo la Njombe, achana na wale waliotoka Hagafilo, wengine mliotoka Njombe. Asante sana. Naomba tena niwainue watu wa kutoka pale Mtwango, mahali ambapo nimefanyia mazoezi. Naomba nianze na kwaya ya Emmanuel, msimame mkono. Asante, hiyo ni kwaya ya Emmanuel, lakini pia kuna kwaya ya Fellowship. Naomba msimame na nyinyi. Lakini kipekee sio kwaya tu, wako na washarika wengine. Naomba na wengine msimame tafadhali. Asante. Ni washarika lakini nafikiri wamewakilisha hadi kwaya. Maanake hapo pana kwaya zingine ambazo zimebaki kule, wasingeweza kuja wote. Mungu awabariki sana. Inatosha.
Yesu asifiwe. Basi wenzetu ninyi mnaotoka majimbo haya mengine, jimbo la Makambako, jimbo la Njombe, tunawakaribisheni sana. Karibuni sana. Karibuni sana jimbo la Ilembula, usharika wa Kijombe, mahali hapa ambapo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa